Swala hilo pia limekuwa mjadala kwa wanachama wa Jukwaa la Wanawake kata ya Kihonda Maghorofani wakati wa kilele cha maadhimisho siku ya wanawake duniani, ikisisitizwa umuhimu wa kuchukua hatua kwa kuwa madhara yameanza kuonekana.
Kauli mbiu inayoongelea masuala ya ubunifu na mabadiliko, na tunaona mabadiliko yanaanzia nyumbani. Je, kama mabadiliko yanaanzia nyumbani, vipi kuhusu mfanyakazi wa nyumbani? Kwa sababu mfanyakazi wa nyumbani ni kiungo kikubwa sana kwenye jamii. Unapoongelea mfanyakazi wa nyumbani leo hii unaenda kazini unafurahi kwa sababu kuna mtu nyumbani. Sasa
Wamama sasa hivi wako bize sana mpaka wanawasabu watoto majumbani. Matokeo yake wanarubuniwa na wenye bodaboda na baadhi ya wababa wasiokuwa waaminifu.
Kwa sababu dunia sasa hivi inakuelekea siko inaelekea vibaya na kila mtu anaona. Kwa hiyo nawasihi wanawake wenzangu wote tutafute pesa kwa halali, tujitume sana kwa ajili ya kusaidia familia zetu.
Diwani wa kata ya Kihonda Maghorofani walipo wanachama hao wa Jukwaa la Wanawake anasema mpango wa serikali kusisitiza uwajibikaji unalenga pia kwenye malezi.
Kwa kutumia mfumo huu sasa hivi watu wengi wanaweza wakapata hizi fedha. Kikubwa tu ukizi vigezo, ambapo vigezo vyenyewe ni vichache sana, kwa sababu kikubwa mkiwa watu watano kwenda mbele mnafungua kikundi, na pia muwe na mbuni biashara ambayo mtaifanya kwa pamoja.
Jukwaa hilo la wanawake kata ya Kihonda Maghorofani kwa sasa lina wanachama zaidi ya 200 na tayari kupitia vikundi.